Angalia tu mambo ya Sifuna na kusema mambo ya power nong'ou. Sisi hizo mambo sisi hatujui, na kukemea kemea Oketch Salah juu ya podium ati wewe Oketch, you are playing the mind of very great people. Ati wewe Oketch, hiyo mambo ya kuprint manguo kwa kuweka picha ya Ruto, na huyo Ruto ndio mdosi wako. Bwana Junet, hapana pima Wakenya. Na 2027 I want to ensure that Junet amerudi kwao Mandera, aende azoee kiangazi, jua. Watu wa Mandera wanakufa na njaa na Junet anaenjoy pesa huko. Tawan, kwanza nashukuru Wakenya wote. Nataka kuchukua nafasi hii kutoa maoni yangu kama Mkenya na Mkenya halisi. Nataka kuanzia kusema mambo ya ODM. ODM, my message to fellow Kenyans. ODM sio wazee na ODM sio ya heritage na ODM sio ya matumbocrats. Baba build ODM with a reason and with a purpose. Baba taught us in ODM that we should be persevering but not being bought and drive agenda ambazo sio za party. Bwana Oburu, I think unaondoka kwenye mada. You want to bargain with someone and you have already tell that person that utamsupport. How can you go to the table to bargain with someone na ushamwambia unaenda kumsupport? We as the ODM members, I want to say very clearly that we are not with you. If you go to bargain with William Samoei Ruto, you go by your own. Because Baba tell us that our journey, we as Kenya, we were supposed to go to Canaan. And then you want to tell us that we now change our destination to go to Singapore. I think you are making us to go into a wrong direction. And I want to tell Bwana Sifuna and Bwana Babu, the youth and the strategy that you have, I think is a good way. The path you are taking, I think, is a good way because you are giving the ODM the direction ile ambayo baba alikuwa na anaonyesha. Mimi na support sana and we are saying all our eyes are on you. And what I want to ask you, Bwana Sifuna and Bwana Babu, mi mambo ya kukuwa governor na kuwa senator naona sasa mumeshinda hii nafasi. Sasa mtuachie sisi pia tuweze kusimama hapo, nyinyi mkienda kwa kiti ya juu. I think nimeangalia makandidate wote, huyu Kalonzo nimeangalia huko vile wanajipanga panga, naona kama bado ni kama wanaogopa huyu Kasongo kidogo. I think you have a momentum ambayo mkienda kwa ile kiti ya juu, sisi tupange hii kiti ya chini kama senator, MPs, MCA, tutakuwa tumepiga William Samoei Ruto 10-0. Why do I say like this, fellow Kenyans? Because these people, these young people have decided to build a very strong system. Politics is all about system and politics is all about perception. DCP, the leader of DCP amekuwa akijaribu jaribu kung'ang'ana huku na huku na huku akijaribu ku create perception but ingi, but I want to tell him that amejaribu, amejaribu. Now it is time for them to support this young generation because these people have the courage, have the charisma, they fear Lord and they are fearless, they are very very strong and energetic people. So kina Kalonzo, what you can do, Kalonzo, kina Gachagua, musupport hao vijana. I think mumekaa kwenye siasa sana, musupport vijana because mkienda kurun na huyu mtu, huyu mtu anajua atawaosha because anajua vile mnacheza siasa zenyu. Alianza kwa study kwanza, aliwaosha kuanzia wakati wa Moi. He knows the way mnacheza kadi zenyu, but mkiwaachia kijana kina Babu na Sifuna na kina Ndindi Nyoro, Wajibuild mzuri na mwa support financially. My friend, watapiga William Samoei Ruto asubuhi na mapema. But mkienda kuface William Samoei Ruto kinyinyi, jua huu mtu atawapiga asubuhi na mapema because anajua perception yenye ambayo akitupa itawashinda kurudisha. Tuanze na mtu kama Rigathi Gachagua. Atasema wakati ulikuwa mbunge ulifanyia watu wa nini Mathira nini? Hakuna. Kalonzo utasukumiwa gurudumu, ulikuwa vice president, ulifanya nini? Utashindwa kurespond. But akikuja kwa mtu kama Babu Sifuna, Ndindi Nyoro, akiulizwa mtu kama Ndindi Nyoro, we Ndindi Nyoro, what do you want to do for Kenyans? Ndindi Nyoro atamwambia mambo ya economy, mambo ya share, mambo ya empowerment, kwa sababu ametenda na kwake inaonekana. I think we as Kenyans, according to me, that is my view, that in 2027 ao wazee wa support vijana ili tuende kuface William Samoei Ruto with a fresh blood, with a fresh mind, with a fresh soul, so that tuweze kushinda huu mtu asubuhi na mapema. The second thing I want to respond to huyu Junet. Bwana Junet, kwenyu ni mbali hata na Migori. You are not a Luo. And siogopi kusema hiyo kitu, you are not a Luo. Sisi hatujaiona Mjaluo ambaye akili yake yote iko kwa pesa. Sifu, we Junet, what we want to do, watu wa Migori na waomba huyu mtu apewe certificate aende simame huko kuanzia huko Isiolo Mandera, kwa sababu ideological yake ni ya watu wa Mandera na Isiolo. Aache kupanga siasa ya Wajaluo, aache kupanga siasa, aache kutuforce na mali sisi hatutaki kuingia sisi kama Wakenya. We as Luos tumezoea mambo ya tear gas, na any place kuna tear gas hapo inakuanga spirit ya baba iko 100%. Tumezoea mambo ya kukimbizwa, mahali kuna kimbi kimbi, hapo ndo mahali spirit ya baba iko. Hii nyinyi hii yenyu ambayo mnatuambia, ambayo watu wanavaa dera, watu wametulia kama miti, hakuna hapo spirit ya baba. Mimi nimekaa kwa rally za baba over 10 times na zote zilikuwanga at kimbi kimbi, is either fan to fan or police to fan, inakuanga hivyo, fan to fan, police to fan. Lakini nyinyi hii yenyu ya dera, watu wametulia. Mlikuwa huko Mombasa, watu wametulia, watu wanaangalia tu mambo ya Sifuna na kusema mambo ya power nong'oo. Sisi hizo mambo sisi hatujui, na kukemea kemea Oketch Salah juu ya podium ati wewe Oketch, you are playing the mind of very great people. Ati wewe Oketch, hiyo mambo ya kuprint print manguo kwa kuweka picha ya Ruto, na huyo Ruto ndio mdosi wako. Bwana Junet, hapana pima wa Kenya. Na 2027 I want to ensure that Junet amerudi kwao Mandera, aende azoee kiangazi, jua. Watu wa Mandera wanakufa na njaa na Junet anaenjoy pesa huko Migori. Watu wa Mandera wanakufa na mambo ya masomo na Junet anaenjoy pesa huko Migori. In 2027 liwe liwalo, lazima Junet arudi kwao Mandera na akufe na kiangazi kama wale wengine. Juu hawatakuwa wanajificha kwa Luoland, tunawatengenezea barabara na wanadharau watu. Number two, I want to respond to Gaucho. Gaucho, now you are losing the track. Una kunia sahani ambayo ilikulinda. Fuata mahali Winnie Odinga ako. Gaucho, fuata mahali Winnie Odinga ako. Au ndio wenye walikulea, au ndio wenye walikufanya ukakuwa na foundation. Mimi naona nikiangalia zile picha zote naona Winnie Odinga side ya kina Sifuna. Naangalia mama ako kando ya Sifuna. Sasa wewe na shetani zako unarudi unaingiana na Kasongo. Hao mnatuambia ati baba alituacha kwa broad base. Mutuletee hiyo barua yenye baba aliandika that 2027 we should be in broad base. And sisi pia tunaleta question that who told you? Who told you that ODM hawatakuwa na candidate? Na namaliza nikisema hivi, sisi hiyo safari ya Singapore, hiyo ndege tumeona weather ni mbaya, hatuwezi panda. Hiyo safari ya Singapore weather ni mbaya kabisa, hatuwezi panda. Ndege ambayo tunataka kupanda ni ya kubaki Kenya, na Kenya lazima ikuwe kama Mkenya na Wakenya lazima waenjoy. Hii mambo yako ya kwenda Singapore, nihame Kenya kwetu mahali kuna maji, mahali kuna vitu mzuri mzuri, niende Singapore.
Ruto, are you mad, my friend? Sisi hiyo journey ya Singapore, Oburu ukitaka kwenda Singapore, wewe enda tu na ndege, na ukikufa ni shauri yako. Ukikufa kwa barabara ni shauri yako. Wale ambao wanataka kwenda Singapore, Junet, mukikufa ni shauri yenu. Sisi tunabaki Kenya kama Wakenya na tutatengeneza hii Kenya yetu. Kenya is the heartbeat of Asian side, is the heartbeat of Europe, is the heartbeat of US. Alafu nataka kuniambia nihame Kenya, ndugu yangu, kwani mimi ni wazimu? Mimi ni wazimu? Mimi sitahama Kenya. I am a Kenyan, I will remain a Kenyan. Na ni nyinyi tu tunaona mnataka kwenda Singapore, sisi tunawaambia bye bye. Ticket tumekata ya asubuhi na mapema 2027 ndege hadi Singapore. Ni hivyo tu. Na Wakenya tumeamua this time, na waachia message that kula pesa usiharibu kula pesa but usiharibu kura. Na kuna mwenye anaitwa hapa Jalas, my fellow Jalas, my fellow friend Jalas, mimi nakuheshimu sana but I'm seeing you trying a very hard rock. Mimi nakuheshimu sana na mimi kitu ambayo nakuwish na nasema watu wa Radio Jambo walimiss sauti yako, na 2027 tunaona kama unaenda kuungana na wao juu kukuwa senator wa hii Nairobi naye ni noma hiyo, naye tusidanganyane. Ukidhani ati wewe ni national figure kama Lang'ata constituency ile kushinda kudeliver. Sasa senate utadeliver ndugu yangu? Ni ngapi ulipeleka pale bunge? Hakuna. Sasa senate utawezana ndugu yangu? Senate utawezana? It's very painful. Mimi nakwambia tu kwa heri, lakini kitu ambayo nakwambia watu wa Radio Jambo wamemiss sauti yako 2027, sisi tunakwambia tu farewell. Juu hapa Nairobi imeshabukiwa na ni kijana mdogo atakuwa kijana mdogo sana mwenye ako na hekima, mwenye ako na mawazo mzuri mzuri. Na mimi pale pia pale Lang'ata nitaangalia vile basi nitakuwa namsafirisha. Hao ndio wenye wanaweka picha ya Ruto kila mahali, wanataka kwenda na Ruto Singapore. Asanteni sana na nawaambia bye, mfike Singapore vizuri.